Wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Mi ni mpishi tu wa high table.
Kwa hiyo haya ni mahajumati ambayo unaandaa.
Haya ni manjumatu ambayo tunaandaa, mengine hapo jikoni.
Aise dada Mary Manyege, unazungumza nini? Hebu naomba niambie, nitajie kiungo kingine ambacho kinaweza kikawa lost kwenye pilau.
Ni girigiriani jamani.
Girigiriani.
Yeah.
Aise, dada nini?
Girigiriani.
Girigiriani. Lakini bado inawezekana kukawa na kiungo kingine cha kuchanganya umo umo kwenye pilau. Ni kitu gani?
Pilau mixer.
Pilau mixer. Jina sasa la kutoka kwenye pilau mixer iwe pilau tayari. Yaani kiungo kitachoweza kufanya kuitwa pilau kingine tofauti na masala na girigiriani na kitu gani kingine?
Kisu we Mama Brian.
Kitunguu swaumu.
Kitunguu saumu. Asante sana. Nataka kuniambia na ndizi unachanganya umo umo.
Hapana, ndizi tunakaanga. Pilau nayo inajitegemea kama pilau.
Kiungo gani ambacho kikikosa kwenye pilau watu wanaweza wakalalamika?
Binzari nyembamba ikikosa kwa kweli na kitunguu swaumu, mambo sio mazuri.
Kuna kiungo fulani hivi ambacho mara nyingi ni kila pilau huwa ninakiona kwenye pilau. Yaani kuna kakiungo kwenye pilau ambako huwa ni lazima kawemo. Ni kitu gani dada?
Kitunguu saumu,
Kitunguu saumu. Ukiachana kitunguu saumu.
viazi mviringo.
I say hii ni Genzi Online TV, nilikuwa na dada Mary hapa akiwa anazungumza na anasifia mapishi yake. Una miaka mingapi toka kuzaliwa na kunywa chai?
Kwamba
Una miaka mingapi toka kuzaliwa na kunywa chai?
yani nina miaka 10 kabisa sijatumia chai.
Miaka 10.
Leo ndio nimeitumia sasa. Halafu tena kipya kabisa chai na nyama. Yaani unachukua nyama halafu una mnywesho chai.
Baba wewe bila shaka nikikuangalia ni mtaalamu wa chai, kila siku unakunywa chai, si ndio hivyo baba?
Ukiongelea habari ya kila siku kunywa chai sio kawaida kama hii.
Sio kawaida yako. Ila huwa unakunywa mara moja moja.
Kunywa mara moja ni kawaida ya binadamu.
Okay, sawa. Naomba unitajie kiungo kikuu kinachoweza kuwekwa kwenye chai.
Hiyo mara ya kwanza waga wanaweka iliki, wanaweka sukari. Hicho ndicho kiungo kinachounganisha viungo vyote.
Kitu gani ambacho kikikosa kwenye chai mzee wangu, chai inaharibika?
Kitu kikikosa labda ikikosa nani sukari, tayari hiyo haiitwi nani, haiitwi chai.
Inaitwa nini?
Maji.
Lakini inakuwa na rangi tayari, maji ni meupe.
Rangi sawa itakuwa nayo lakini hiyo.